The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
32 bora mara baada ya kumfunga Greenland FC goli 3-0 katika mchezo ambao umemalizika hivi punde. Mabao ya Baraka Mwangosi dakika ya 13 ya mchezo, Anthony Mligo pia akifunga pamoja na goli ambalo limefungwa na Neo Maema. Magoli matatu hayo wanafunga Greenland FC. Na kwa watu ambao hawaifahamu Greenland, Greenland ni timu ambayo inashiriki ligi ya mkoa na inapatikana pale katika mkoa wa Kagera, na ni timu ambayo imetengenezwa kutokana na wafanyakazi wa kiwanda cha miwa pale Kagera, kwa maana Kagera Sugar. Sasa hawa wametengeneza timu yao na hii ni timu ya wafanyakazi wa kiwanda hicho. Unaona bana, na wakafanya kuajiri na sasa hivi inacheza ngazi ya mkoa na iko pale Kagera, kwa maana ukiacha Kagera Sugar kuna hii hapa Greenland FC. Kwa hiyo wamecheza na timu ambayo inacheza ligi ya ngazi ya mkoa, lakini wamemfunga goli 3-0. Kipindi cha kwanza Simba wamepata magoli yao mawili. Kipindi cha pili Simba wakapata goli moja na bao likifungwa na Neo Maema. Of course kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri kwa Simba, wacheza vizuri sana kipindi cha kwanza. Shomari Kapombe alikuwepo ndani eneo la mabeki wao. Leo alianza Mbegu pamoja na bwana mdogo Vedatus Masinde. Kushoto alicheza Anthony Mligo. Viungo wa Kabaji, kiungo alikuwepo Semfuko Charles Daudi, leo alicheza na Ino Josip Loemba. Alafu winga moja amekula Libasi Gay, nyingine amekula Elie Mpanzu. Hii leo alizima pale vizuri kabisa. Lakini tukaona namba 9 leo amesimama Baraka Mwangosi ambaye ndo alizima pale kuonyesha kile ambacho alikuwa nacho. So kwangu mimi ilikuwa ni mechi ambayo kipindi cha kwanza of course Simba alikuwa ametawala na walipata kona nyingi sana. Kipindi cha kwanza tu walikuwa na almost karibia kona 5, lakini shot on target walau zilifika kama 3, 4, 5 hivi ambazo zilikuwa za hatari. Kwa hiyo goalkeeper pia kuna wakati save, lakini kuna namna ambavyo wachezaji wa Simba baadhi hawakuonyesha uwezo wao. Mtu kama Elie Mpanzu leo alikuwa anapambana sana, lakini bado anapoteza sana mipira, bado hana utulivu. Inaonekana kwamba jamaa kisaikolojia bado hajaimarika, na hata katika eneo lake la fitness anapaswa kujiboresha, kwa sababu hii mechi ya leo kwa Simba ambayo mimi nawajua, ile Simba ambayo pengine ingecheza kina Anicet Oura, kina Mwalimu angeanza mapema, kina Kagoma, kina Alassane Kante, ni Simba ambayo pengine leo ingempiga huyu jamaa si chini ya goli 7, kwa sababu ni timu ambayo kwanza imesheheni vijana wadogo, watoto, lakini kingine ni timu ambayo haina experience kabisa. Sio ligi daraja la pili wala daraja la kwanza, ni timu inayocheza ngazi ya mkoa. Kwa hiyo unaona Simba alikuwa anacheza timu gani? Jamaa walikuwa wanafika miguuni, yani Simba akigusa mali hawa hapa wamefika, wana watibulia. Of course game plan yao ilikuwa nzuri kwamba hatusiwaruhusu Simba wauchezee mpira, tusiwaruhusu Simba wakapossess hata dakika moja. Walifanikiwa, lakini tuliona Ino Joseph Loemba jamaa anapiga sana pasi na kazi kubwa sana alikuwa anaifanya. Alikuwa anaonyesha ukomavu wa hali ya juu sana, na kuna wakati pia alikuwa anatawanya kweli kweli mabeki, alikuwa anajaribu kukimbia, alikuwa anajaribu kupiga mashuti ya mbali, lakini mashuti yake mengi yalikuwa hayana faida. Lakini uliona Neo Maema amekosa nafasi za wazi kama mbili, ziko anapaisha juu kabisa, baadaye akapata utulivu akafunga, na ni mara baada ya wa kurudisha mabeki wa timu ya Greenland FC. Lakini wakati Libasi Gea akiwa ndani ametoa pasi nyingi sana, kina Neo Maema ameshindwa kufanya hivyo. Libasi hajafunga goli. Uliona baadaye Shomari Kapombe alitoka akaingia David Kameta Duchu, na Duchu walao alionyesha onyesha kidogo uwezo wake, ingawa haukuwa bora kama ambavyo tulitarajia. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kwa Simba kilikuwa superb, hakikuwa na changamoto aina yoyote, kwa sababu wali create chance na wakatumia nafasi ambazo walizipata. Mimi kwangu nalia na kipindi ambacho kimekuwa Simba amekuwa wahanga wa kipindi cha pili. Mara zote kipindi cha pili Simba amekuwa anapitia changamoto sana, na sijajua hasa kitu gani kinawasibu na kitu gani kinawakuta kipindi cha pili. Mara zote wanakuwa wanapitia mtihani kwelikweli, wanacheza mpira ambao ni wa kawaida. Kwanza wanapozesha sana mechi, hawana mzuka na mechi, na sio hii timu tu ambayo leo imecheza asilimia 80 wachezaji wapya, ni kwamba ni Simba ambayo hata ile ambayo ina Chama ndani, ina Oura ndani, kipindi cha kwanza wanakuchezea mpira mzuri, lakini kipindi cha pili huwa wana struggle sana, Na hata kama kipindi cha pili watapata goli, lakini huwa wanatembea uwanjani, wachezaji wana juggle, wachezaji wanatembea, hawaonyeshi ile fighting spirit, hawaonyeshi kwamba wana kiu ya kupambana, hawaonyeshi kwamba wana kiu ya kutaka mchezo. Sasa leo wakati natangaza hii mechi nilikuwa natoa ushauri, watu wamenijia juu sana kwenye comment, watu wamenitukana, wanasema Friji Bovu wewe ni Yanga wamekutuma na nini. Nilikuwa naeleza uhalisia kwamba sio kwamba eti timu ina kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Never. Watu wanapaswa kuwa na mentality kwamba kikosi sio cha kwanza na cha pili, ni kwamba wachezaji waweze wakacheza wachezaji 20 kwa wakati mmoja. Ndio maana first 11 inakuwepo. Ile first 11 sio kwamba ndio bora kuliko wale wanaokaa bench. Ile ni first 11 kutokana na mpango wa mwalimu, kwa maana game plan ya mwalimu kwamba leo anataka kuingia na plani gani na kwenye mpango kazi wake anataka amtumie nani. Sio kwamba wale wanaoanza ni bora kuliko wale wanaokaa bench. Sasa shida ni mentality ya wachezaji wa Simba kwamba wanaopata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza ndio hao hao wanapaswa kupambana na wao wanaingia kama saidia fundi. Sasa that's big mistake kwamba mchezaji anakaa benchi anafikiria tu kwamba akiumia fulani ndio mimi nitacheza, yani mimi nakuwa kama spare tairi, yani saidia fundi, na ndio maana inawakosti Simba. Mchezaji mzuri akitoka, akiingia mchezaji mwingine anaonekana wa hovyo, anaonekana wa kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu ile mentality ya kusema kwamba mimi ni mchezaji wa ziada. Hakuna mchezaji aliyosajiliwa Simba wa ziada, and that's why they have been paid, wanalipwa mishahara, wanapewa bonus, signing fee na kila kitu, alafu wanataka wewe uwe saidia fundi, yani ucheze tu kawaida, yani wengine ndio wajitume, lakini wewe ukiingia kipindi cha pili unacheza tu kawaida kama vile hutaki. Lazima wajenge mentality kwamba wanapaswa kupambana kila wakati. Ukikosa nafasi ya kuanza, pambana. Ukipata nafasi ya kuanza, pambana, ili anayepata nafasi ya kuanza akitoka, anayeingia kusiwe na mabadiliko makubwa sana, walau wawe the same quality, kwamba huyu aliyetoka amemzidi kidogo ubora huyu ambaye ameingia. Sasa mfano mdogo leo, wachezaji waliopata nafasi ya kuingia, waliocheza leo kipindi cha pili au waliocheza leo kwenye kikosi cha Simba, mchezaji gani ambaye alikushawishi wewe kwa 100%? Mimi nitakwambia ni wachache sana ambao wamenishawishi. Ino Joseph Loemba kanishawishi. Anthony Mligo ana mapapara mengi sana, ni kweli alifunga goli, lakini bado pasi nyingi sana ambazo zilikuwa zinapigwa nyingi zilikuwa anazipoteza yeye mwenyewe, cross zake nyingi zilikuwa hazina macho. Lakini Semfuko Charles Daudi ni mchezaji ambaye alikuwa Coastal Union, alikuwa wa moto sana. Of course ndani ya Simba amekaa benchi muda mrefu, walau leo ndo amepata dakika nyingi za kucheza, almost karibu dakika 80 na kitu. Lakini utajiuliza ni kwamba ni benchi tu zinawatafuna wachezaji, kwa sababu wachezaji wale wanakaa mazoezini. Sasa inakuwaje leo pasi zake 80% zote amepiga nje na amekuwa akipoteza sana pasi, lakini akiwa Coastal Union alikuwa bora sana. Sasa isije ikatengenezeka kwamba scenario kwamba mchezaji akienda Simba kiwango kinashuka, lakini kumbe wao wenyewe wachezaji wanaridhika na mafanikio na majina wanaoenda kuyapata ndani ya Simba, wanaridhika na vipato ambao wanaenda kupata, hawaonyeshi kwamba wana kiu ya mafanikio na hawaonyeshi kwamba wana kiu ya kufika mbali, and that's why wakifika pale wanakuwa kama saidia fundi, wanasubiria tu fulani akiumia akitoka, they don't care. Sasa mfano mdogo nikawapa watu hapa kwamba Yanga nimewatazama, mtu kama Kibwana Shomari anakaa nje muda mrefu sana, akiingia anaenda kuonyesha ubora na anawasha sana moto. Mtu kama Israel Patrick Mwenda alikuwa achezi yao kwa sababu ameumia, Israel ameenda ku take over, amecheza hadi leo anaonekana. Ni ile kitu wachezaji wanajengewa. Sasa shida ya Simba, viongozi wao na benchi lao la ufundi, they don't think, yani hawafikirii kwamba wachezaji wanavyocheza chini ya kiwango wanaopaswa kuongea ni wao. Wachezaji viongozi wamekaa tu benchi, benchi la ufundi limekaa tu pale kimya, hawafoki. Wachezaji chini ya kiwango, poteza sana pasi, hawachezi mpira wa malengo, hawachezi kama wachezaji waliofundishwa, yani hawachezi kama kuna kitu wanakitafuta. Simba msimu jana walitolewa na Singida Black Stars katika hatua ya nusu fainali kwenye hili kombe. Hili ni kombe ambalo Simba anatakiwa kulipa nalo kisasi. Sasa wamecheza na Greenland, timu inayoshiriki ligi ya mkoa, wamecheza kawaida, wameshinda goli 3 kwa sababu ni timu ya kawaida, lakini haujacheza mpira wako ambao unataka kucheza. Sasa what if kama uko mbele unakutana na timu za maana, wewe ndio kipindi cha kwanza unajiamulia, mimi nataka nicheze vizuri, alafu kipindi cha pili ucheze kawaida. That's not, hai make sense hata kidogo. So kwangu lazima benchi la ufundi liwe serious, lijue kupambana. Kumbuka Simba na mechi dhidi ya Tanzania Prisons, wale jamaa anagonga sana viatu. Akitoka hapo anacheza na Dodoma Jiji, akitoka hapo ndo anaenda dabi ya Kariakoo anamfuata Yanga kule Zanzibar. Sasa ukicheza hivi mchekea mchekea wenzako Yanga Afrika wakati pulling wao dakika zote wanakupelekea moto. Sasa hizi wameongeza watu wanadupe nani Depu, wanadube, wana Allan Okello, wana watu wanaokimbia sana. Sasa alafu safu yao ulinzi iko bora sana. Sasa kama mnacheza kawaida kawaida hizi mechi, unatarajia nyinyi ni washindani, title contenders, huwezi ukawa hivyo. Kila mchezaji lazima aonyeshe uwezo wake, kila mchezaji lazima ajitume, aonyeshe kuna kitu gani anakitaka. Leo kweli wameshinda, wameenda hatua 32 bora, lakini they need to wake up.
Kwa sababu mimi sijawaona leo Simba hata kwenye ligi ya mabingwa. Simba kipindi cha kwanza sijajua wana uhusiano gani kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wanacheza vizuri sana, kipindi cha pili wanakata moto, hata pasi hazifiki, hawavutii, wanachosha hata ukiwa unawatazama, yani hawakupi kile ambacho unakihitaji. So they need to work on it. Lazima wakipambanie na watengeneze timu imara ambayo inaweza ikacheza mechi nyingi na inaweza ikacheza dakika zote, kama ambavyo ilikuwa Simba ya Sven Vandenbroeck, Simba Patrick Aussems ilikuwa ikati moto. Hata Fadlu Davids kuna muda msimu jana timu yake alikuwa ameijenga, kipindi cha kwanza anacheza vizuri, kipindi cha pili wachezaji wanajengeka mentality, wamalize mechi kipindi cha kwanza. That not fair. Lazima wapambane, wamwage jasho ili uweze kumpa mtu changamoto aliyoko bench, yani au mtu alioanza umpe changamoto kwamba yule akitoka tu nachukua lazima nafasi yake, kama ambavyo vilabu vingine vinafanya. By the way, all in all, Simba ametinga hatua 32 bora, kudos kwao. Tunasubiri kuona huko mbele sasa watapangwa na nani, kwa sababu leo wameshamaliza hiki kiunzi chepesi. Tuone huko mbele wataenda kucheza na kina nani. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili mambo yaende sawa sawa.
With the outside of his boot is